Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye Jimbo Stories. Mimi ni Aisha Ramadhan, ikiwa leo nimekuandalia story kibao zilizotrend wiki hii. Nikianza na story ya tuzo za Afrima zilizofanyika Oktoba 7 mwaka 2018 Dallas, Texas nchini Marekani. Zilitaja wasanii waliofanikiwa kushinda tuzo hizo, ambapo miongoni mwa wasanii hao ni rapa Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya aliyejinyakulia tuzo ya msanii bora wa hip hop Africa, huku wimbo wa Wizkid Soco ulitajwa kuwa wimbo bora wa mwaka na best collaboration ulikuwa wimbo wa African Beauty wake Diamond Platnumz aliyomshirikisha msanii Omarion. Star wa muziki wa Bongo Flava kutoka Free Nation Nay wa Mitego alidai kuwa viongozi wengi wameonekana kumshangaza baada ya kumpigia simu na kumpa pongezi nyingi kutokana na ngoma yake mpya inayoitwa Alisema aliyoiachia Oktoba 6 mwaka 2018. Nay wa Mitego alisema amekuwa akipokea simu nyingi kutoka kwa viongozi tofauti tofauti tokea aachie ngoma hiyo, kitu ambacho kinamshangaza na kumpa maswali mengi kuwa ni kitu gani wamekipenda kwenye ngoma hiyo mpaka kumpa pongezi hizo. Nikimnukuu Nay alisema kuwa napokea simu na meseji nyingi za pongezi kutoka kwa viongozi tofauti tofauti, wengine sijawahi kuwaza hata kuzungumza nao au kuhisi kama wanasikilizaga nyimbo zangu. Watu wa kawaida pia kuhusu huu wimbo alisema, najiuliza ni nini kikubwa kipo kwenye ngoma hiyo, maneno niliongea, beat, style niliyoimba, chorus, kama ni verse ipi ya kwanza au ya pili, au watu wamechoshwa na nyimbo za mapenzi kila siku. Huu ni wimbo wa taifa. Mwanafunzi wa chuo cha Oxford nchini Uingereza ambaye ni mzaliwa wa Uganda Lulu Jemima ameamua kuandaa sherehe ya kujioa mwenyewe baada ya kuchosha na maneno ya ndugu na wazazi wakimuuliza ataolewa lini. Raia mmoja wa Urusi amenusurika kifo baada ya kujichoma kisu kichwani akidai kuwa alikuwa akifanya hivyo ili kutengeneza tundu jengine la kupumulia. Jamaa huyo ambaye aliokolewa amewaambia polisi kuwa alijichoma kisu kichwani ili aweze kupumua vizuri. Mwanadada Jokate ambaye aliwahi kuwa na mahusiano ya karibu na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe ametia neno lake la pongezi kwa msanii Diamond kwa kuamua kurudi nyumbani alikozaliwa na kutoa mkono wa shukrani kwa wananchi wa sehemu hiyo. Jokate alisema kuwa alichofanya Diamond ni jambo la busara ambalo si kila mtu angeweza kulifanya, lakini yeye amefanya na Mungu aendelee kumpigania kila siku. Nikimnukuu Jokate amesema kuwa ni jambo zuri sana kukumbuka kule ulipotoka, unabaki kuwa mfano hai kwa vijana wengi. Kile ulichofanya leo kitadumu kwenye mioyo ya Wanatandale kwa muda mrefu sana. Ubarikiwe na uendelee kuihudumia jamii zaidi kama ulivyofanya leo. Mwigizaji wa Bongo Movie na mzazi mwenzake kwa mbunge wa Mbeya mjini Sugu Faiza Ali amefunguka na kuweka wazi kuwa kinachomkondesha kwa hivi sasa ni biashara zake. Faiza ambaye amesuka gumzo baada ya kuonekana anapukutika mwili wake amedai kuwa anakonda kutokana na mizigo ya watu kuchelewa kufika kwa wakati. Kwenye mahojiano, Faiza alisema kuwa watu wengi wanamzungumzia na kumshangaa jinsi alivyopungua, lakini hawajui ni jinsi gani hali wala halali usiku kwa sababu ya mizigo ya watu kuchelewa kufika bandarini. Faiza ni mmoja kati ya wajasiriamali wanaofanya biashara ya kutoa vitu China kuleta Tanzania. Uwanja wa ndege wa Lux nchini Marekani umetangaza kuwa utaanza kuruhusu abiria kubeba bangi kwa kiasi kinachoruhusiwa na kupita nayo katika ukaguzi ndani ya mabegi yao ya mikononi na kuingia nayo kwenye ndege. Hata hivyo, hawatoruhusiwa kuvuta katika eneo hilo. Corinne Hutton mwenye miaka 48, raia wa Uskochi, anatajwa kuwa ndiye mwanamke wa kwanza aliyezaliwa akiwa hana miguu wala viganja kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Corinne alifanya hivyo Oktoba 5 na alitumia siku 5 kufika kileleni akiwa anatumia miguu ya bandia. Mtazamaji wa Jimbo TV, huo ndo ulikuwa mwisho wa Jimbo Stories. Bila kusahau tuko kwenye countdown ya bonge la show litakalofanyika pale Bidibadu usiku wa tarehe 20 mwezi huu. Kumbuka huo utakuwa usiku wa Go Gaga, usikose. Bye bye.